Hello guys, welcome to our show. I'm TNC Kenya TV na niko na mwenzangu hapa. Please kindly introduce yourself.
Guys, I'm the Ivano TV. So guys, today we are going to talk about hao wanawake. Mimi najua watatu, lakini nasikia watu wakisema ni wengi wenye wanajiuza. So we are going to talk about those three ladies. Ukienda pale kwa Telegram channel yangu utawaona, nimewaeka hapo. Na according to my own opinion guys, najua wengi mtasema ati mimi ati na sifai kuwaingililia sijui nini, I should mind my own business. Na by the way, kama mjaona, sijui kama mliwatch Citizen TV, walisema hiyo biashara ya hiyo tabia mbaya wataipiga marufuku. So wamekuwa wakitrend, unapata tu wakisema, wamekaa tu hivi wakisema tap tap the screen, tap tap the screen, nauza 100, nauza 100, nauza 100, nauza 100. Ukituma message hapo wanakuambia hapana, mimi sijaambia mtu anitumie message, nasema nauza 100, ni 100, ni 100, ni 100. Unasikia mtu akisema akijifanyia hiyo tabia na sijui cucumber, kama ni carrot, kama ni mwiko, ni 100 100 100 100 100 100. Tap tap the screen and share, tap tap the screen. Hey, sijui kama Lucy umekutana na hizo video.
We, mi nimekutana na hizo video mpaka nimestuka nashindwa, kwani tuko dunia gani? Where are we? Yani vitu zenye mpaka watu wanataja like, yani life yenye imejaa watu. And let me tell you guys, yani kitu yenye imenistua ni vyenye hizo life watu wanakuja. Yani life mtu anasema anauza Rosecoco, hiyo live iko na more than 10K watu wenye wana watch. Aya, mpaka huyu msichana anasema nimepata customer. Dakika moja unaona ametoka live, anaenda, akirudi watu wanajaa tu hivi kwa live. Msichana anauza 200, 100, na hata anasema akikukutumia tu hivyo, yani akikutumia tu uchi yake, akikutumia kariva between ni 100, akikutumia akijifanya na hizo vitu, bei tu inaendelea ikipanda. Sijui tunaenda wapi guys. Unajua, by the way, mi kuna kitu moja sasa nimefikiria like, unajua mi like nilisema nitanunulia mtoto wangu simu cause nilikuwa nataka akuange anafanya video za TikTok, yani at least ana enjoy. But let me tell you guys, mimi mtoto wangu kitu inaitwa TikTok hiyo labda ata download tu kama anajijua, lakini saa hizi siwezi taka mtoto wangu akuwe na hiyo kitu. Let me tell you guys, TikTok imekuwa like, yani ni it's a very very bad platform. Siwezi taka kusema ni bad, but ni chafu. Yani mtu anakaa tu pale anatoa nguo anaanza kunyongesha watu live, akisema yani ananyongesha watu live kabisa, akisema watu wa tap tap the screen na wamtumie gift, na nakuambia watu wanaume wanamtumia gift, wanamtumia magift. Yani mi sijaiona kitu kama hiyo, yani mpaka nimeshindwa like, yani hii imekuwa ni biashara kabisa. Ai, msichana anasema mi niko na kubwa, mnataka kuona, na anatolea watu msichana. Ai. Sijui kama umepatana na hiyo video Ivano, umepatana na hiyo video ya huo msichana vyenye anakaa, na ni TikTok live, wanaume wako pale wanashangilia, wanaume wanashangilia wenye wako kwa hiyo live.
Yeah, nimeziona.
Yani sijui tunaenda wapi, sijui tunaelekea wapi, you know guys. Na mimi kitu yenye nataka kuadvise mtu, aki usikubali mtoto wako akuwe na kitu inaitwa TikTok. Kama utataka tu akuwe nayo, akuwe nayo, akuwe akifanya video alafu unatoa hiyo app. Cause ile mambo huu mtoto wako atalani huko ni mambo mingi baya na chafu sana. Na unajua like, unajua mtu akiona kitu, especially mtoto akiona kitu kwa mtandao, hatajua hii ni kitu mzuri ama ni kitu mbaya. Unaona, ataiona na aanze tu kupractice. The next moment unamuona yeye ndio anafanya hivyo na ashaingia life kama hiyo. So guys, mi sijui tunaenda wapi, sijui tunaelekea wapi Ivano, ama wewe unasema aje?
By the way guys, acheni niwaambie, kuna mimi nimewaambia najua watatu na kuna mmoja alisema Team Strong walienda wakamuingililia, alafu yeye akasema siku moja anatengeneza mshahara mzima wa Mkenya mwenye anafanya kazi Saudi Arabia, and I was like what? What? Na hao watu wakiulizwa kama wakipewa kazi wanaweza fanya, wanasema ati mnashindanga kutuambia hivyo, amtupeangi kazi. Na najua kuna Mary na kuna huyu mwingine Mkikuyu, Mjaluo, na kuna huyo mwingine bado ni Mkikuyu. So na huyu Mjaluo anaitwa Cindy. Cindy ndio Mjaluo. Cindy alisema mpaka brother yake anajua, watu wao wanajua, na yeye akasema ogopi kitu. Mpaka watu walikuwa wanamuuliza Guy, Cindy, kwani we ni positive? Kwa nini unajifanyia hivyo eh? Anasema mimi nafanya hivyo, hata brother yangu akiwa hapa mimi nafanyanga hivyo, simuogopangi. Na akikuja kwa nyumba yangu akiniambia ati nipikie omena, nipikie samaki, mimi kwa nyumba yangu huwezi kosa kitu. Mpaka anatupeleka house tour, anatuambia hizi ni vitu nimenunua na pesa ya kufanya hiyo tabia eh? Yaani anatuonyesha mpaka, yani aogopi. Mpaka nauliza mimi, hata sikuwa najua kama mademu huwa wananyonga. Mimi nilionea hapo. Yaani na unapata hizo live za tabia mbaya ndizo zimejaa watu kabisa kabisa, lakini ukienda maybe unasomesha watu about kitu yenye itawasaidia, hawataki hizo, wanataka zile za tutamu.
Sure.
Nakwambia mpaka Justina Syokau nilisikia akisema watu waache kujiuza, eti wanaume wa wenyewe wamepotelea huko. Anatusiana Syokau, anatusiana, anasema wewe wewe, nikupate nikupate hapo una hey, guys, Syokau alitusiana au watu wana, yani anasema mnalala hey, guy, mimi hata sijui tunaelekea wapi leke.
Tunanyonga na 200. We, hey guys, mambo imekuwa mengi. Yaani unasikia mtu anasema ati tunanyonga nanyonga na 200. Yaani it's really really sad. Sijui generation yenye tuko ni generation ya aina gani. Like yani watu wamechukua mtandao wanaitumia vibaya kabisa kabisa. And I don't know, like mimi ndio naona ni vibaya, of which unasikianga watu wakisema hatujudge. Maybe mimi ndio naona ni vibaya cause hao watu wote wako kwa hizo life zetu kwetu hatuwaonangi, but huko wako wamejaa hivi. Unapata huo msichana hata akitoka tu na arudi, watu wanajaa tu hivi, wanataka kuona hiyo kitu. Ama maybe ni wanawake walikosa ama ni nini, yani mtu hata hawezi kuwa na bibi yake akae na yeye hapo, anaenda tu kuangalia hiyo kitu kwa online, mahali watu wamejaa. Mahali huyu msichana anasema yani anafanya tabia mbaya, ati atakutumia video, akitumia hizo vitu akutumie. Ati atakutumia video akijifanya na cucumber. Yani hizo hai. Nakwambia dunia mahali inaelekea, yani Mungu tu ndio anaweza akatusaidia. Cause for me, yani nikiona mambo kama hizi sometimes mi hufikiria Mungu akaangalia hivi akasirike. Unajua hata adhibu huo mtu tu peke yake, ataadhibu watu wengi. Cause let me tell you guys, huu mtu anafanya hivyo na kuna watu wako pale wanamcheers. Akifanya tu hivi wako tu hapo, wanamcheers, wanauliza atafungua live lini, waende wakamwangalie tu hivi, nao wananyonga na yeye. Si ati ananyonga peke yake, usifikiri ati ako hapo ananyonga peke yake. Au watu wengi wenye wako hapo, namba kubwa ni wenye wanamwangalia na wananyonga naye. Ukiona wanamtumia gift, mbona wamtumie gift kama ni mtu anafanya kitu mbaya? Na wanasahau watoto wao watakuja tu hapo waone vitu kama hizo. Sijui tunaelekea wapi for sure. Hizi vitu kitambo, mtu kama huyo angepatikana akifanya kitu kama hiyo, alikuwa apewe punishment kubwa sana. Ha? Nilikuwa nasikia mtu kama yani hizo time, unaona nyuki ile nini ya nyuki inaitwa aje Ivano? Hii kitu ya asali inaitwa honey what?
Beehive. Beehive.
Beehive. Mtu angepatikana anafanya vitu mbaya, maybe kama like sasa tuseme amelipa mtoto ama amefanya sasa kitu kama hii, cause hii ni kitu yani ni kitu chafu, ni kitu chafu kabisa. Mtu alikuwa anaingizwa kwa hiyo beehive ikiwa na nyuki, anaingizwa ndani, alafu akiingizwa ndani huko na hizo nyuki anaekelewa pale kwa mlima pale juu, anaachiliwa chini. Akitoka kama amekufa, Ni hivyo. Akitoka kama ako hai atakuwa amelearn lesson. Cause hii ni kitu mbaya. For sure, mi nasemanga unaona hizo pesa haziwezi saidia. Cause mtu kama mimi nikienda pale nione life kama hiyo, yani nasikia uchungu. Nikifikiria ni watoto wangapi watakuja kwa life kama hiyo, waone vitu kama hizo. Watoto wamepewa simu kila mahali. Mtu akikuja aone kitu kama hiyo, mtoto akiona tabia kama hizo, mtoto ataanza kupractice hizo vitu. Yani na generation hivyo ndio itakuwa imeenda imeharibika kabisa. Unaona mtu anafanya vitu, yani haezi ogopa. Unajua like sisi tukiwa watoto, hata si watoto, yani mamako ulikuwa unakaa hivi, mamako akikuona unakaa hivi umefungua mguu hivi, hey, anaweza hata akakurushia kuni kama iko na moto. Prrr, pa. 'Cause let me tell you guys, yani hiyo si kitu poa, lakini saa hizi mtu anaeka hivi live. Yani nimeona hiyo kitu yani, alafu ni kitu chafu. Kuna ingine nimeona lakini kitu chafu, let me tell you guys. Na msichana ako hapo yani achani nisiongee sana, but yani mambo zenye watu wanafanya saa hizi si mambo mazuri, it's not good at all.
Yeah, alafu Lose, unajua sasa hao watu, hao wanawake wanajiuza kwa kweli, unaona ni kweli wanajiuza na wanakaa tu watu strong, watu wenye wanaweza kuja huku Gulf kutafuta pesa na wapate pesa. Juu hao watu ujue hizo video watoto wao watakuja kuziona kwa mitandao. How will they convince watoto wao, eh? Yaani watoto wao watawachukua aje?
Sure.
Imagine uko kwa mitandao unauza katamu kako yani mimi hata sijui niseme nini. Yani does it mean hawana wazazi, hawana brother, hawana mafriends wenye wanaweza enda kuwapea guidance and counseling? Hiyo ni mbaya zaidi. Sijui tunaelekea wapi wa Kenya.
Yeah, na watu wenye huwa like wanasema ati like huwa tuna judge, achani niwaambie opportunity saa hizi opportunity ni mingi sana za kazi. Huyu mtu ako na akili poa cause anachukua hii simu na anaiweka. Saa hizi mimi nimechukua simu, nilikuwa najua hata ningeenda kulala ama nifanye kitu ingine ama nioshe nyumba ama niende nikaoshe nje, but najua chenye nafanya nikikuja kuweka simu hapa na nirecord. Kwa hivyo huyu ni mtu mwenye ako na akili timamu kabisa, anajua chenye anafanya na anafanya hivyo kwa nini, but hafikiri what is the consequences about this, watoto wake, generation yenye iko. Unajua like by the way, mimi nasemanga unaona hizi vitu like saa hizi kitu kama ya TikTok, unaona like vyenye YouTube inakuanga na guidelines, like ukiweka vitu kitu kama hiyo wanaban kabisa YouTube channel ukiweka vitu kama hizo. TikTok wanafaa wakuwe very very strict about that, cause yani si kitu poa, especially kwa watoto, cause watoto, unajua mtu kama mimi niko na akili anaweza choose ni nifuate ama nisifuate, but watoto hawana hiyo akili. So my dear, tunaongelelea Mola, tunaongelelea about hao wasichana wenye wanajiuza huko TikTok, wenye wanaenda kunyongesha huko TikTok. What do you have to say about that?
Okay. As for me naweza sema hii ni wicked generation. Sababu ukiangalia niliona hata mwingine huku ni mama ya mtu. Mama ya mtu anaambia watoto waende walale, eti yeye ako kazi. Eti mimi nawatafutia chakula, mimi nawatafutia school fees. School fees gani? Hizi zinakuanga ni laana hata kama watoto wako wapenda kazi walipie hiyo. Wala Ivano unacheka na niliona kitu kaa hiyo. Ati nawatafutia school fees, nawatafutia chakula. Na kuingia live kunyonga. Hii ni wicked generation. Tumesahau kwamba watoto watagrow. Saa hii watoto wamechanuka. Saa hii watoto wako na access to phones hata zenye wewe mwenyewe hujui kuoperate. Saa hii watoto na hii system yenye wanasoma nayo sijui inaitwa CBC. Mtoto amechanuka, akishika simu utashangaa mpaka hizi anazijulia wapi, anajua kwamba hii inatafutwa kwenda hapa yenye wewe hujui. These people wamesahau kwamba internet doesn't forget. Niambie saa hii maybe ako na katoto kachanga saa hii anaona ako sawa. Niambie huyu mtoto in the coming next 10 years zikikuja, huyu mtoto atakuwa wapi? Atakuwa Na wakumbuka na wajali kwamba hata watoto mahali penye watakuwa wanaenda, ile trauma yenye watakuwa wanapitia. Mtoto unaingia kama ni class, watoto wengine wanajua huyu ni yule mama yao huwa ananyonganga TikTok. Watoto watakuwa wanakuona hadi class, mwalimu mwenyewe atakuwa anaona anakuona hadi class. Hata watoto watakuwa wanajua watoto wako. Watoto hawatakuwa na marafiki, watoto watakuwa na ile hawana peace of mind. Hata kama hizo pesa utakuwa unawalipia shule, hawatakuwa na ile amani ya kukaa au wakae comfortable wasome. So hizi vitu zenye watu wanafanya hapo kwa mitandao, even nimesikia ukisema they have to regulate vitu kama hizo. Sijui mbona TikTok ukipost kuna kitu unaweza post itoe, na hata ukianza kuangalia ni guidelines gani violate na kukosa, lakini wanaallow vitu kama hizi kuenda kuanika uchi wako, watu wako huko wameshinda hapo. Unapata mama mkubwa, niliangalia mwingine mpaka nikaona nywele za white zimeanza kuapia, na ako hapa na wababa wakubwa wako hapo tu wanadondosha mate eti tuonyeshe, sijui tuonyeshe nyonyo, sijui tuonyeshe nini. Ukiwaangalia ni watu wenye wako na mafamilia, ni watu wakubwa, si ati ni watoto wadogo. Ukiangalia hii gender hizi, I mean inaitwaje, middle age, hii between 25 to 35 hapo, hao ndio unapatanga hapo kwa hizo TikTok live, hao ndio wanafanyanga hivi.
Je.
Ukiangalia unashindwa hii business yenye huyu mtu anafanya hapa, ananyongesha usiku. Huyu mtu akitafuta hata shilingi 1,000 aenda atafutie hata biscuit aanze kuoka, si ni kitu yenye mtu anaweza fanya apate nini imsaidie kuliko hizi pesa zenye watu wanatafuta hapa kwa nini za laana, atinyonga na eti kunyonga ni 100. Mwingine amepost zingine zinakaa chafu, ukiziangalia hadi unashindwa sasa, na hii imeanikwa hapa, nani ata, yaani unashindwa mtu mwenye unaweza tu umwambie nianikie hiyo. Well, it's high time tujue jinsi ya kutumia internet. Internet imekuja, watu wengine they are benefiting kutoka huku kufanya vitu za maana zitawasaidia. Fanya kitu yenye itabaki kwa internet, yenye itakuja mtu atakuja kusoma kitu ya maana kutoka huko. There are so many things mtu unaweza kufanya kwa mitandao. Unaweza ingia usome matutorials, vitu ziko kwa internet sahii ni vitu mingi. Unaweza ingia huko utafute ni business gani unaweza fanya online, lakini such kind of business watu wanafanya sijui kunyonga na 100, sijui kunyonga na 200, it doesn't help. Na utakuja kurealize wakati siku zimeenda, wakati yani saa hii maybe mtu anaona ako sawa, lakini hiyo kitu itakuja kusumbua kwenda mbele. So what I can advise people, look for something else, tafuta kitu cha maana ufanye. I saw another person alifunguliwa business. Mtu alimtoa TikTok, wakasema hapana, huyu hii business yenye huyu mtu anafanya hapa, anafaa afanye nini? Achangiwe, awekewe business ya maana. Waka contribute 40,000 wamwekee biashara. Mwishowe tena alirudi huko TikTok. Sijui wengine hiyo inakuwa sijui ni inaitwaje, si spirit inaitwaje, yaani ameshikiliwa na pepo fulani, ameshikiliwa na pepo fulani yenye haiwezi mwachilia. Niambie, mtu amewekewa business ya maana, lakini anarudi TikTok tena kunyongesha, ati haezi kuwa comfortable kama hajafanya hivi. It's high time tujue kwamba watoto wanatoka nyuma na watagrow. They have to find a conducive environment, wapate mahali poa, si vitu kama hizi zenye tunafanya. Fanya kitu ya maana yenye itaremain kwa internet, yenye mtu mwingine hiyo kama generation yenye inakuja itakuja kusoma kitu cha maana kutoka huko. Yeah.
Yeah guys, acheni tumalizie hapo. If you have any compliment guys, let us know at the comment section. Otherwise guys, subscribe to TNC Kenya TV, subscribe to PMNTV1 ama Felcia Mora, ama maybe usubscribe kwa Passive TV ama usubscribe kwa Lucy Daniels channel, and guys, we will really really appreciate. So sijui kama Lucy una kitu ingine ya kuongezea.
Mi sina ya kitu ya kuongezea, just to wind up, say thank you so much guys for your love and support. Tunawapenda sana. Thank you.
Aya, bye guys, until next video, until next time.